Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiwa tunaendelea ndugu Muislamu na darsa ya Thalathatul Usul, sharhu Sheikh Saleh Ibn Fawzan hafidhahu Allahu ta'ala, tukiwa tumefikia kwenye kipengele kinachosema qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi surata lakafathum. Kipengele kinachosema lau kama Allah subhanahu wa ta'ala hakuteremsha hujja juu ya waja wake isipokuwa sura hii, akimaanisha Suratul Asr, basi ingewatosheleza wao sura hii ya Suratul Asr. Qawlu Shafi'i, qawluhu ash-Shafi'i, qawli ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ash-Shafi'i. Sheikh Al-Fawzan akieleza ash-Shafi'i na akimueleza al-Imam Shafi'i asema wal-Imam Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i nisbatun ila jaddihi ar-rabi' ismuhu Shafi'. Akieleza kuhusu al-Imam Shafi'i asema huwa Muhammad ibn Idris, ni Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, ni Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i nisbatun ila jaddihi ar-rabi'. Amenasibishwa jina lake kwa babu yake wa nne ambaye kwamba anajulikana kama Shafi'. Nisbatun ila jaddihi ar-rabi' ismuhu Shafi' wa huwa min Quraish, na al-Imam Shafi'i wa huwa min Quraish, na ni katika Quraish, min Bani al-Muttalib, na ni katika Banu al-Muttalib, akimaanisha babu yake huyo ambaye kwamba ni Shafi'. Tuwfiya sanata 204 Hijriya, alifariki mwaka wa 204. Al-Imam Shafi'i amefariki mwaka wa 204, lakini alizaliwa mwaka wa 150. Kadhalika katika juhudi zake rahmatullahi alayhi, hafidha al-Qur'an wa huwa ibn sab'in, alihifadhi Qur'an akiwa ni mtoto wa miaka 7. Hii ni katika fadhila ya Sheikh na imam mkubwa kama huyu al-Imam Shafi'i, alihifadhi Qur'an akiwa na miaka 7, na juhudi ambayo kwamba ameifanya katika dini hii adhim ni juhudi ambayo kwamba ni kubwa mno, ambayo kwamba ni yenye kutajika sana. Wa huwa ahadu al-a'immati al-arba'a, al-Imam Shafi'i ni mmoja katika wale maimamu wanne. Waqala hadhihi al-maqala, ndiye aliyesema maneno haya, law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi as-surata lakafathum, lianna Allah bayyana fi hadhihi as-surati asbab ash-shaqawati wa asbab as-sa'ada. Sheikh Al-Fawzan anasema kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha katika sura hii sababu za kufeli na sababu za kufanikiwa. Amebainisha katika sura hii, Suratul Asr, sababu za kufeli na sababu za kufanikiwa. Fa asbabu saada, basi sababu za kufanikiwa au sababu za kufurahika na sababu za kufanikiwa, an yattasifa al-insanu bihadhihi as-sifati al-arba', ni mwanadamu awe ni mwenye kusifika na sifa hizi nne: al-ilmu wal-amalu wad-da'watu was-sabru 'ala al-adha fi sabilillahi ta'ala. Sifa zenyewe ni mtu asifike na elimu asifike kadhalika na amal, asifike na da'wa, kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini jambo la nne asifike na subra juu ya njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqamat alhujjatu min Allah ala khalqihi bihadhihi sura, basi hujja ikasimama kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake kupitia kwa sura kama hii. Inna Allah subhanahu yaqulu lahum anni qad bayyantu lakum asbab as-sa'adati fi hadhihi as-surati al-qasirati al-mukhtasira. Allah subhanahu wa ta'ala yuwaambia Waambia watu kwamba amewabainishia wao sababu za kufaulu katika huu ulimwengu. Amewabainishia katika sura hii ambayo kwamba ni fupi, ambayo kwamba ni mukhtasar. Walquranu kulluhu wassunna huma tafasilun lihadhihi almasail alarba, na Qur'an yote na sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hizi ni tafasil, basi ni zenye kupambanua na kuweka wazi tu haya masuala manne. Can you imagine haya masuala manne yaliyotajwa katika suratul Asr, illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqqi watawasaw bisabr. Qur'ani yote na hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam zinakuwa ni zenye kueleza sababu ya kufaulu kama huku, zinakuwa ni zenye kueleza sababu ya kufaulu kama huku. Lakin hadhihi sura tubayanat asbab as-saadati mujmalatan, lakini sura hii Suratul Asr imebainisha sababu za kufaulu, lakini kwa ujumla jumla, kiujuujuu kwa jumla, lakini haikueleza kwa upambanuzi. Faqamat biha alhujjatu ala alkhalq, basi ikasimama hujja juu ya viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa baqiyatu nusus alqur'ani was-sunnati mufassilatun wa mubayyinatun lihadhihi almasail alarba, lakini baki ya nusus za Qur'an na Sunna zinakuwa ni zenye kupambanua zaidi na kubainisha haya masuala manne. Lakini tuelewe kitu kimoja, walaysa maana kalamu Shafi'i anna hadhihi sura takfi an-nas law ma anzala Allahu ghayraha lakinaha aqamat alhujjatu alayhim lianna Allaha bayyana fiha asbab as-sa'adati wa asbab ash-shaqawa. Haimaanishi kwamba maneno ya Imamu Shafi'i ya kwamba hii sura Suratul Asr inatosheleza watu, kwamba haingeteremsha sura nyingine, ingekuwa hakuna haja ya kuteremsha sura nyingine, ingekuwa hii peke yake yatosheleza. La, la, la. Maana yake ni kwamba lau ma anzala Allahu ghairaha, lau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuteremsha nyingine isipokuwa hiyo, lakini imesimama hujja juu yao wao kupitia sura hii. Lianna Allah bayyana fiha asbab as-sa'adati wa asbab ash-shaqawa, lakini kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha sababu za kufaulu na sababu za kufeli. Fala ahada yawm alqiyamati yaqul, basi hakutakuwa na mtu katika siku ya kiyama ambaye kwamba ataweza kusema la ana la a'rifu asbab as-sa'adati wala a'rifu asbab ash-shaqawa, mimi sijui sababu zozote za kufaulu wala sababu zozote za mtu kufeli. Wa huwa yaqra'u hadhihi surata al-mukhtasarata alwajiza, na hali ya kuwa yeye alikuwa akiisoma hii sura, Suratul Asr, ambayo kwamba ni fupi, ambayo kwamba iweza kuhifadhi, alikuwa akiisoma kila siku, hatakuwa na ule uwezo wa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala na kumwambia kwamba mimi sijui sababu za kufaulu na sababu za kufeli. Kwa hiyo tunahimizwa ndugu Muislamu, hata kama utakuwa ni mwenye kusoma sura kama hii, hii ni dalili tosha kuonesha kwamba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala sio kuwa kwamba ulikuwa ukisoma sura hivi hivi, ina maana ya kwamba uwe ni mwenye kufahamu maana na muradi uliokusudiwa katika sura kama ile. Allah subhanahu wa ta'ala hatotaka kwako wewe kwamba unamjia hali ya kuwa unakuwa ni mwenye kusema ya kwamba mimi sijui sababu za kufaulu, sijui sababu za kufeli, hali ya kuwa hii sura ulikuwa ukisoma. Sasa wewe labda utaweza kusema mimi nilikuwa nikisoma ya Rabbi, lakini nilikuwa sijui maana yake. Kwa nini hujui maana yake? Kwa nini hujui maana yake? Kwa hiyo lazima pia ujue maana yake. Tukiingia kwenye kipengele chingine, waqala al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, babu al-ilmi qabla al-qawli wal-amal. Al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi yasema, mlango uliokuja kusema elimu kabla ya kusema na kutenda. Elimu inatangulizwa mwanzo kabla ya mtu kusema na kutenda. Elimu inatangulizwa mwanzo. Akatoa na dalili rahmatullahi ta'ala alayhi akasema, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat fabadaa bililmi qabla alqawli walamal. Akatoa dalili hii katika suratu Muhammad aya 19, Basi akaanza na elimu kabla ya kauli na amal. Tukiingia al-Bukhari, Sheikh Al-Fawzan akimweleza al-Imam al-Bukhari yasema huwa al-Imam Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim al-Bukhari. Asema Sheikh Al-Fawzan ni Imam Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim al-Bukhari, nisbatun ila Bukhara baldatin fil mashriq. Ni amenasibishwa al-Imam al-Bukhari na sehemu inayojulikana kama Bukhara, mji katika sehemu za mashariki. Imamu ahli al-hadith wa jabalul hifdh rahimahullah, huyu ni imamu wa watu wa hadith, anajulikana kwa hadith sahih al-Bukhari wa jabalul hifdh rahmatullahi alayhi, na alikuwa kadhalika ni jabal katika kuhifadhi ahadith za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na kuhifadhi nusus zingine. Sahibu sahih alladhi huwa asahhu al-kutubi ba'da kitabillah, kadhalika ni mwenye kitabu ambacho kwamba kinajulikana kama Sahihu al-Bukhari, ambacho kitabu kama hiki maulama wanasema huwa asahhu al-kutubi ba'da kitabillah, ni vitabu ambavyo kwamba viko authenticated baada ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya Quran, al-Quranul Karim. Wanasema kitabu ambacho kwamba kiko na usawa, ambacho kwamba hakina makosa ndani yake, kadhalika ni Sahihu al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi. Kuna juhudi kadhalika nyingi mno sana katika hii dini yetu ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala amjaze khairi pale alipo, amsamehe madhambi yake na amjalie mahali pema mbele ya janna yake Allah subhanahu wa ta'ala, katika janna yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Asa kauli yake al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, Sheikh Al-Fawzan akieleza yasema lianna al-amala la yanfa'u illa idha kana mabniyan ala ilmin, kwa sababu amal haitoshelezi na wala hainufaishi isipokuwa pale itakapojengekwa juu ya ilmu. Amma al-amalu al-mabniyu ala jahlin fa innahu la yanfa'u sahibahu bal yakunu wabalan wa dhalalan alayhi yawm al-qiyamah. Ama amal ambayo kwamba imejengeka juu ya ujinga, amali mtu ameifanya tu hivi hivi wala hakusoma, basi amali kama hiyo haitomnufaisha mwenye kuifanya amali kama hiyo, bali itakuwa tu ni balaa juu yake, itakuwa tu ni upotofu anajiongezea siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala budda an yuqaddima ta'alluma al-ilmi qabla al-amal, basi hakuna budi mwanadamu, hili tumelisisitiza sana, hakuna budi mwanadamu aanze na kusoma kabla ya kufanya amali. Wajua watu wanapuuza sana, mtu yuweza kupuuza sana elimu, akawa ni mwenye kusema kwamba hizi amal wacha kwanza nifanye, mimi kusoma nitasoma polepole, lakini ni muhimu sana wewe utakufanya ibada yoyote, kwanza uisome ile ibada, uijue kabisa hii ibada inafanywa vipi, kisha ndio uende ukaifanya ile ibada. Kwa sababu hebu fikiria wewe mwenyewe umeenda ukafanya ibada, alafu ukaifanya ile ibada kwa misingi ya ujinga, haukusoma ile ibada, ukaenda ukaifanya tu hivyo hivyo. Wewe ufikiria ni mangapi utayakosea katika ibada kama ile? Mengi utayakosea na utaharibu mengi kuliko yale ambayo kwamba utayatengeza. Mengi utayaharibu kuliko yale ambayo kwamba utayatengeza. Man abada Allah biduni ilmin au bighairi ilmin kana ma yufsidu akthara mimma yuslih, yule mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasi na elimu, yale anayoyaharibu ni mengi kuliko yale anayoyatengeza. Qawluhu wad-dalil, kauli yake Sheikh Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab, wad-dalil ay ala hadhihi at-tarjama qawluhu ta'ala, dalili ya maneno haya qala al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, babu al-ilmi qabla al-qawli wal-amal, dalili yake ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, basi jua ya kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na utake msamaha kwa madhambi yako. Haithu badaa bil ilm, kwenye aya kama hii Sheikh Al-Fawzani yasema ameanza Allah subhanahu wa ta'ala na kuhimiza elimu kwanza kabla ya amali. Wa qawluhu ta'ala wastaghfir, hadha huwa al-amalu, fabadaa subhanahu wa ta'ala bililmi qabla al-amal. Na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfir li dhanbik, hii wastaghfir li dhanbik hii sasa ndio amal, baada ya kuwa kwamba umesoma kwa sasa, baada ya hapo unaweza kufanya amal. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza na kusema wastaghfir li dhanbik, yani na utake msamaha kwa madhambi yako. Kwanza jua ya kwamba hakuna mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo taka msamaha kwa madhambi yako, hiyo ndio amal sasa umeifanya. Kwa hiyo lianna al-amala idha kana ala jahlin fa innahu la yanfa'u sahibuhu, kwa sababu amal ikiwa imejengeka juu ya ujinga haitomnufaisha mwenye kuifanya amali hiyo. Fayabda'u al-insanu bililmi awalan thumma ya'malu bima alimahu, basi mtu huanza na elimu kwanza, kisha hufanyia kazi kile alichokisoma. Hadha huwa al-asas, na hii ndiyo msingi. Tutakomeka hapa na darsa yetu ya leo insha Allah taala. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Insha Allah taala darsa itakayofuatia tutazungumzia kuhusu ar-risalatu thaniya. Ar-risalatu thaniya, kumbuka kitabu hiki Thalathatul Usul kimesheheni risala nne. Kwa hiyo tunaingia kwenye risala ya pili tukiwa tunaendelea na darsa ambayo kwamba itafuatia insha Allah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.